Saa 10 asubuhi tuko safarini kuelekea kisima cha Sosoma, eneo bunge la Mwingi ya Kati, kaunti ya Kitui. Tunakutana na ng'ombe hawa wakinywa maji kwa zamu. Wengine wanajongea kwa kasi wakifahamu fika kuwa maji haya yanaweza kuisha wakati wowote. Si wote wanakunywa, wengine wanaambulia patupu. Wenye mifugo hii wanafukuza kibaridi cha asubuhi kwa kuota moto. Jua linapochomoza, idadi ya wanaotaka maji inazidi kuongezeka. Kukesha na kurauka kutafuta maji limekuwa jambo la kawaida kwa wakazi wa eneo hili, na ninaarifiwa kwamba kunao waliokesha kuanzia siku ya Jumanne katika eneo hili wakisubiri maji. Ng'ombe wao hawali, hawanywi, ikizingatiwa kwa hapa chini hamna malisho ila mchanga tu. Mzee Kitaku Uchengo ambaye amebeba miaka 60, mkazi wa kijiji cha Ivusia, akisubiri kunywesha ng'ombe wake 57 maji.
Nimekosa maji, mimi nilikuwa namba 6. Sasa mashine imepikwa mpaka saa 10 na hapana pata maji.
Alitembea mwendo wa karibu kilomita 11, lakini anavyonieleza huenda atakosa maji. Mwendo wa saa 2 asubuhi upande wa mifugo kunywa maji ni mkavu, na sasa mfereji unajaza mitungi ya wenyeji. Mifugo zaidi ya 4,000 huja hapa kunywa maji kila siku, huku wanaolemewa na kiu wakifariki. Tatizo hapa ni kuwa kisima kimoja hakitoshi. Wanyama na wadudu hugongana vichwa, kila mmoja aking'ang'ania tone la maji. Si Sosoma pekee, baada ya kilomita kama 20 tunafika hapa Ukasi. Foleni ya mitungi inazidi matumaini ya wanaukasi ya kupata maji. Kisa na maana,
Shida ni maji ya kwanza, ya pili ni mashini ndio ina mashini ile niko nayo saa hii inapika masaa 8 inasimika kwanza.
Hapa pakiwa hakuna maji, tunavuruta bunda tu, tunaenda siku 3 ama siku 4 ndio tupate maji, alafu kurudi tena ni siku 4. Hiyo ni siku 8. Sasa hiyo ni shida kubwa sana.
Yaani ukipungua hiyo maji, ukisema ati mama mjamzito akuje mbele ya wale wajuzi, hawawezi kumbali.
Vita vya kutotaka kupitwa kwa laini hapa si jambo geni, kila mmoja akigombea kuwa mstari wa mbele. Nyuso zao zasikitisha kweli, ukitilia maanani kuwa si wajawazito, si watoto, wanalazimika kukesha hapa kwa baridi bila chakula wakisubiri maji.
As you are aware that the systems that we had some challenges in terms of the when we are switching from the 2013-2014, but we are put into mechanisms. Right now, even as we await for funds, we have made the procedures, and we are going to take care of that. And we are going to assure them that we will be able to respond in less than a week's time.
Kwa sasa makoo ya wakazi na wenyeji wa maeneo haya yatazidi kukauka hadi pale ombi lao la kuwepo kwa visima zaidi litakaposikika kwa wale wanaowaita viongozi wao. Victor Wetende, Citizen Nipashe, Ukasi katika kaunti ya Kitui.